Bado tumeweka kambi nje ya uwanja wa Uhuru ikiwa ni siku kubwa, siku ya tamasha la wananchi Young Africans, yani ni siku ya Yanga Day ama kilele cha wiki ya mwananchi, na mimi niko na wananchi hapa kwa ajili ya kuzungumza nao nini ambacho kimewafanya leo wawe sehemu ya tamasha lao na nini ambacho kimewavutia zaidi kwa siku ya leo mara baada ya kutangaziwa tamasha hili litakuwa ni siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 8. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Anita.
Anita.
Eh?
Anita, kwanza unatokea maeneo gani?
Mimi natokea Buza.
Unatokea Buza. Anita, kwanza unajisikiaje kuwa sehemu ya watu ambao wanaenda kushuhudia tamasha hili la Yanga Day?
Mimi najisikia fresh. Najisikia vizuri sana. Kwa sababu leo ni siku nzuri sana, siku ya wananchi ambayo tutaenda kuangalia wachezaji wazuri watakavyotambulishwa katika siku ya leo.
Kwa upande wako hili litakuwa tamasha la ngapi unahudhuria?
Mimi tamasha la kwanza.
Itakuwa tamasha la kwanza.
Yes, ndio.
Nini ambacho kimekuvutia zaidi msimu huu?
Kwa sababu mimi naipenda timu yangu. Leo nimesema kwamba ngoja nikaangalie timu yangu, nikaangalia wachezaji wangu ambao wanatambulishwa. Nikasema ngoja basi niende uwanjani ili nikaenjoy zaidi.
Nini ambacho pengine unatamani ukione kwa siku ya leo?
Mimi natamani kuona watakavyotambulishwa wachezaji. Natamani kuona wachezaji wazuri, natamani kuona ule mpira mzuri ambapo utachezwa uwanjani.
Unatamani kuona
Mpira mzuri ambapo utakavyochezwa uwanjani. Yaani wachezaji watakavyocheza vizuri mpira uwanjani.
Ni mchezaji gani kwa upande wako unatamani kumuona leo?
Mimi Allan Okello.
Allan Okello.
Yes.
Kwa nini Allan Okello?
Namkubali. Kwa upande wangu namkubali, ni mchezaji mzuri sana, ndio maana namkubali.
Sawa, kwa upande wako Allan Okello ndo anakuvutia zaidi. Pengine nini ambacho umejifunza kutoka kwenye tamasha la jana kuelekea kwenye tamasha la leo?
Mimi nilichojifunza kutoka kwenye tamasha la jana mpaka la leo ni wachezaji wa Simba jinsi walivyocheza, wamefanya tamasha lao. Kwa hiyo walivyofika kwenye uchezaji kwenye mpira wamefanya vibaya, bahati mbaya wamefungwa. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba sisi tukifanya leo tamasha letu likanoga, inabidi tufanye vizuri zaidi hata kwenye uchezaji. Wachezaji wetu watupe furaha zaidi. Tunategemea kuona magoli uwanjani. Yes, ndio. Kwa hiyo mtu hawezi kufanya vizuri alafu mwisho wa siku unakuja unaharibu. Hapana. Tunatamani leo tufanye vizuri, tamasha letu liishe vizuri na tulimalize vizuri, tupate matokeo makubwa zaidi ili tufurahi zaidi.
Jana Simba walisubiri surprise lakini hawakuiona. Vipi kwa nyie wananchi? Na nyie surprise inasemekana ipo. Kwa upande wako, surprise unaitamani kuiona siku ya leo?
Mimi natamani kuiona surprise na namuomba Mungu sana atusaidie ili tuweze kupata magoli, tufunge, tutoke hapa tukiwa tuna furaha. Yes.
Tuwe na furaha.
Ndio. Tuwe na furaha zaidi.
Nikushukuru sana Anita.
Asante.
Mambo vipi?
Oh.
Mzima?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shamila Nasoro Kimalaunga.
Wapi unatokea?
Natokea Dar Stakishari.
Stakishari.
Gongo la Mboto.
Sawa, hili ni tamasha la ngapi unahudhuria la Yanga la siku ya mwananchi?
Kwa mimi la pili.
Tamasha la pili.
Yeah.
Una utofauti gani kati ya lile na hili mpaka hivi sasa?
Saizi linakuwa na surprise ambayo inafanya watu wengi tuje kuiona hiyo surprise. Na hiyo surprise natoka nanili kwa wenzetu wa Lambalamba.
Inatoka Chamazi.
Yeah.
Kwa nini unaiwaza kwamba inatokea Chamazi na bila shaka itakuwa ni Faisal?
Sijasema Faisal lakini natokea bado mpaka tuione surprise kama ni yeye au mwingine.
Ila inatokea Chamazi.
Yeah.
Kwa upande wako nini ambacho unatamani pengine ukione zaidi hasa pale kwenye eneo la uwanja?
Natamani kuona tamasha kubwa lenye mashindano ambalo lenye kufurahisha na burudani zaidi.
Burudani zaidi.
Yeah.
Jana tumeona wana Simba wamelalamika sana mara baada ya kutokuiona surprise. Ikitokea na nyie surprise haipo mnayoitarajia itakuwaje?
Naamini surprise ipo. Naamini.
Naamini surprise ipo.
Naamini surprise ipo. Maana tuna imani na GSM. Yeah.
Hata wao walikuwa na imani na Mo Dewji.
Yule mzee, yani mzee wa drama tu kila siku anawaambia ahadi afu ahadi hamna. Lakini GSM akisema kitu kipo kipo.
Hiyo ndio inakufanya ujiamini zaidi.
Najiamini. Alisema tunachukua ubingwa na ubingwa tumechukua. Lakini wenzetu wanadanganywa, bado wanaendelea kudanganywa.
Mechi ya kirafiki jana Simba na Polisi Kenya, Simba amefungwa. Kwa upande wenu mnaenda kucheza na The Eagles ya pale Kongo. Mambo yakienda tofauti?
Hawezi kwenda tofauti, lazima tushinde.
Ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Amy.
Emi, leo ni kwenye tamasha la Yanga Day na wewe huko hapa. Nini ambacho kimekuvutia zaidi kuja kwenye tamasha hili?
Kwanza maandalizi ya timu yetu. Sisi tuna imani na timu yetu, ndio maana tupo lazima muda wowote, saa yoyote kuja hapa. Alafu tuna msemaji. Msemaji wetu yupo tofauti na msemaji wao. Ipo hivyo.
Tofauti gani? Angalikuwa jana amefanya surprise kubwa kuingia na asili yao yenyewe mnyama Simba.
Surprise wangemwachia tuone surprise. Mbona wamemfungia?
Yaani wangemfungulia wale Simba.
Wangemfungulia hiyo surprise. Ushaona wapi unaletewa surprise afu inafungwa? Au ioni? Ipo kweli hiyo?
Hiyo
Hamna kitu kama hiko.
hoja kubaliana nayo.
Kwanza siwezi kuangalia vitu hivyo.
Leo unatarajia nini zaidi?
Kwanza mimi natarajia mambo makubwa, nina imani na timu yangu, nina imani na GSM, nina imani na msemaji wetu. Kwa hiyo tunatarajia mambo mengi, wachezaji wetu tuwaone waliowasajili na surprise nyingi wasanii. Ipo hivyo.
Unataka kuiona supply? Ali Shabani kama aliweka wazi akasema kwamba bado kuna usajili mmoja ambao Young Africans watauweka wazi hasa kwenye siku ya kilele cha mwananchi. Pengine nini unatarajia kwenye surprise hiyo?
Mimi sitarajii kwamba ni mchezaji gani. Siwezi kusema mchezaji yoyote, ila sisi tuna imani na GSM, tuna imani na engineer. Engineer hajawahi kukosea, ipo hivyo. Mimi nimekuja kwa sababu ya Shalulile.
Shalulile. Kwa nini Shalulile?
Nampenda, nimemfuatilia, alafu engineer hajawahi kukosea. Ipo hivyo.
Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri.
Asante.
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Hili linakuwa ni tamasha la ngapi la Yanga unakuja kuhudhuria?
Kama la nne hivi.
Tamasha la 4. Kuna tofauti gani mpaka hivi sasa ukilinganisha na matamasha yaliyopita?
Kwanza kabisa napenda kwa sababu sijajua kutakuwa kuna tofauti gani, lakini natarajia kutakuwa kuna surprise nyingi. Kwa hapa kikubwa zaidi tunasubiria surprise tutakazozikuta ndani.
Pengine surprise ndo zimekufanya uwe na shauku ya kuja kwenye tamasha hili.
Sana. Surprise nyingi. No, surprise ndo zilizonifanya nije leo.
Kuna chochote ulishuhudia tamasha la Simba jana?
Tena na tena.
Pengine hata kwenye TV.
Sijaangalia, nilikuwa naangalia vipande tu Instagram.
Kuna kitu ambacho kimekuvutia zaidi pengine?
Amna.
Hamna cha kujifunza?
Amna, wajifunze kutoka kwetu.
Yaani wajifunze kutoka kwenu.
Wao wajifunze kutoka sisi kwetu wana Yanga.
Ni mchezaji gani ambaye pengine una hamu sana ya kumuona?
Shalulile.
Kwa nini Peter Shalulile?
Kwa sababu nampenda, nafuatilia toka alipokuwa Mamelodi mpaka anakuja huku.
Yaani unamjua Shalulile tangu yuko Mamelodi.
Yeah.
Kwa hiyo unatamani sana kumuona akiwa na jezi ya Young Africa.
Sana. Sana, natamani sana nimuone. Na naamini atafanya makubwa zaidi. Japo anasema ni mzee si nini. Sisi hatuna imani na kwamba atakuwa mzee. Hata Chama alisema Yanga.
Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Mimi nikushukuru sana.
Aya, asante.
Nikutakie kila la heri.
Amina, asante pia.
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth. Elizabeth, kwanza unajisikiaje kuwa sehemu ya watu ambao wanahudhuria tamasha la Mwananchi, tamasha la kilele cha Yanga Day?
Najisikia furaha.
Unajisikia furaha? Pengine nini ambacho unatamani kukiona zaidi?
Natamani kuona mengi, natamani kuona surprise ya leo Yanga wametuandalia vitu gani. Hivyo.
Wenzenu walisubiri surprise lakini hawakuiona.
Ni wewe, wala sisi lazima itakuwepo.
Kwa hiyo unahisi kwa upande wa Young Africans lazima surprise iwe.
Lazima bonge la surprise. Sisi sio kama hao. Hivyo.
Mchezaji gani ambaye unapenda sana umuone siku ya leo?
Shalulile, sio surprise hapa.
Umeandika Shalulile.
Ndio.
Kwa nini Shalulile?
Ndio, si unajua waliposajiliwa watoto wametikisika. Wachimba dawa wote wameweweseka kama ulivyoona, si unajua eh? Alafu na mwenyewe pia namnaye kumuona katika timu yetu akifanya makubwa. Ndio.
Jana wenzenu biriani lilitiwa mchanga, walifungwa na Polisi Kenya. Nyie mnaenda kucheza na timu kutokea Kongo pale, The Eagles. Kwa upande wako mambo yakienda tofauti,
Ni tofauti. Kwa nini aende tofauti? Kwa kikosi kile kilichosajiliwa, sio kweli. Tuna uhakika wa kushinda na tutawaburuza sana kupitia kikosi kile. Hivyo.
una uhakika kabisa
Mia mia.
kuna cha kujifunza kutokea kwenye tamasha la Simba?
Hapana, sina.
Leta Simba pale mnyama.
Hamna jipya.
Ushamuona Simba live?
Ulimuona jana?
Hamna jipya jana. Wewe mwenyewe umeona pale, yani hamna cha ajabu. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Nikushukuru sana.
Mwakani tena.
Nikushukuru sana, nikutakia kila la heri.
Asante.
Yaani.